Mimi nataka kuambia jambo moja ndugu zangu. Mimi siogopi, siogopi chochote, siogopi lolote. Utamzima Ado, utamzima Lissu, utamzima Heche, utamzima Nondo, utazima watu, lakini yale mawazo ya kimapinduzi hayazimiki. Mtakumbuka kwamba mimi nimesimama mara moja. Mimi sikatai utaratibu wa mtu kuomba taarifa, lakini unaomba taarifa gani? Nyinyi ni mashahidi, taarifa zinazoombwa. Well, ninavyosema watu wametekwa, serikali haijachukua hatua, waziri wa mambo ya ndani alikuwa na haki ya kusimama, kwa maoni yangu mimi, kwa sababu hayo ni madai makubwa sana, au sio? Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ana haki ya kusimama na kueleza msimamo wake na mimi kufafanua zaidi. Lakini taarifa nyingine nyingi unaziona ni kupoteza, kupigana black inaitwa hiyo. Bungeni ipo hiyo. Sasa ukipigwa black na wewe wapige black wenzako. Mimi kwa kweli ni kiongozi mwandamizi ninayejiheshimu. Kwa hiyo siwezi kurudia njia ile ile. Nimesimama mara moja tu. Ilikuwa nazungumzia hoja fulani ilitolewa na rafiki yangu sana Engineer Chiwelesa kwamba moja ya mambo ambayo tunapaswa kushukuru serikali ya awamu ya sita ni kwamba watu wameachiwa wote. Sasa ile nikaona ni jambo kubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa na mawazo tofauti, kwa sababu tuna orodha ya watu ambao mpaka sasa wako ndani, wana kesi ambazo ni za kisiasa kutokana na michakato ya kisiasa na matukio ya Oktoba 29. Kwa hiyo nikaona ile ni lazima nisimame niseme kwamba mimi naona hii sio sawa sawa. Nikaomba mwongozo na kiti kikatoa taarifa. Tangu pale sasa hivi natimiza miezi mitano. Bado mengine hayo si nitapata muda wangu. Muda wangu utapofika si nitaweka msimamo wangu. Sina dakika zangu 10, ikifika muda ule nitaweka hoja yangu. Na mimi naamini ukweli una nguvu sana hata kama mpo wachache. Yaani unaweza ukasimama wenzako wakaongea 50 kwa siku mbili. Wewe ukisimama ukausimamia ukweli unaweza Watanzania wakakuelewa. Na mimi kama bunge halitonielewa, naamini kwamba Watanzania watatuelewa. Kwa hiyo sio lazima ulishawishi bunge tu, hata Watanzania wanaelewa. Kwa hiyo siogopi bwana, nimeamua tu kubehave, kuwa na tabia mzuri tu mule ndani ya bunge, kuhakikisha kwamba na wewe hauleti dhama. Na juu ya mwongozo wa spika, mwongozo wa spika ni wa mwisho. Akishautoa hakuna tena majadiliano, ndio kanuni za bunge zinavyosema. Kwa hiyo sitokuwa na comment zozote juu ya mwongozo wa spika. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto zozote zitazokumba, mimi nataka kuambia jambo moja ndugu zangu. Mimi siogopi. Siogopi chochote. Siogopi lolote. Mimi baadhi ya watu wakiniambia Ado ogopi kwa hayo unayoyasema, namwambia hofu kubwa ambayo nimekwisha ishinda ni kukubali kuwa mwanasiasa wa upinzani. Kuwa mwanasiasa wa upinzani katika nchi nyingi za Kiafrika ni kujiingiza katika misukosuko. Kwa hiyo ukishakubali kwamba wewe ni mwanasiasa wa upinzani, usiogope jela. Hayo ni mambo ya kawaida kabisa. Mtakuwa mnatazama nikiwa nauliza maswali ya nyongeza kwa waziri wa mambo ya ndani, huwa namkumbusha kwamba ninapopigania vituo vya polisi sio tu kwamba napigania kwa jamaa zangu maafande ambao nimejiapiza nitawatetea, lakini pia najipigania na mimi mwenyewe, kwa sababu kule wanatuitaita mara kwa mara kusema kweli. Mimi mwenyewe yani simu ya kuitwa polisi sio simu tena ya kukushtua kwamba unaitwa polisi, ni kitu cha kawaida. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaitwa uende polisi, mbona utikisiki? Umeshakubali kuwa mwanasiasa wa upinzani. Hayo ni mambo ya kawaida. Kukubali kutishwa au kukutwa na misukosuko, mimi nitakuwa wa kwanza? Sitakuwa wa kwanza, sitakuwa wa mwisho. Yeyote yule anayedhani anaweza akazima ukosoaji, akazima sauti mbadala, akazima hoja zenye maslahi ya wananchi eti kwa vitisho au kudhuru watu, anapoteza muda wake. Hasomi historia.
Pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kulikuwa na chama cha wanaharakati wanafunzi wa chuo kikuu miaka ya 70, 60 mwishoni, 70 mwanzoni. Kilikuwa kinaitwa USAF, University Students Revolutionary Front, USAF. Hao ni wanaharakati wanafunzi wa chuo kikuu. Ndio hawa akina Profesa Shivji hivi leo, ndio hawa akina Benno Ndulu, ndio hawa akina Yoweri Museveni. Tunapaswa kwenda kwenye historia. Wakati jarida lao linaloitwa Cheche lilipofungiwa na wao USAF kuambiwa wavunje chama chao, walitoa kauli ambayo inapaswa kumuongoza kila mwanaharakati wa haki za binadamu na anayepigania mabadiliko. Na kauli hii inapaswa kuwa somo kwa kila mtu anayepanga maovu dhidi ya watu wanaotetea haki. Kauli inasema, watu wanaweza wakauawa. People can be terminated. Vyama vinaweza kufutwa au kufungiwa. Organizations can be banned. Lakini mawazo ya kimapinduzi yataishi milele. Revolutionary ideas lives on. Mawazo ya kimapinduzi yataishi milele. Huo ndio ukweli wa dunia, hayazimwi. Ukimzima Ado na mzima Ado tu. Utamzima Ado, utamzima Lissu, utamzima Heche, utamzima Nondo, utazima watu, lakini yale mawazo ya kimapinduzi hayazimiki. Wakati mwingine atazaliwa mtu huko sasa, hey, huyu naye katokea wapi huyu? Anayabeba yale yale. Dawa ya haya yanayosemwa ni kuyafanyia kazi. Na mimi siwezi kuogopa. Ndani ya bunge nitasimamia ukweli na nitazingatia kanuni. Nje ya bunge nitausimamia ukweli, lakini nitasimamia sheria za nchi, sitozivunja. Lakini ule ukweli mimi nitausimamia, siogopi. Hiyo ni assurance nataka niwape kabisa, siogopi. Jingine limeulizwa juu ya wenzangu, wanasema hoja ya vijana ilitolewa na mbunge wetu Mheshimiwa Mzimba kutoka Pemba. Moja ya hoja tutazungumza baadaye ni juu ya muundo wa muungano kupitia Wizara ya Mazingira na Muungano, ilitolewa na Saidi Ali Mbaruku kutoka Baraza la Wawakilishi. Wanasema, lakini msisahau mimi ni katibu mkuu wa chama, naanzisha mwendo. Mimi ni mwanzisha mwendo, mimi ni jenerali wao, mimi ni kiongozi wao, kwa maana ya kwamba katika hierarchy za kichama mimi watanitazama. Na mwendo si mnauona? Si mnaiona hii dozi? Next time watakuja na wengine na wengine na wengine na wengine, watasema kina Mheshimiwa Kiza Mayeye watasema na kuendelea. Lakini haishangazi kwa nini mimi naanza kuichora hii ramani. Kuhusu kudandia hoja, hatuna hoja. Mkinisikiliza wakati nazungumza, wakati waziri mkuu anaidhinishwa na bunge, nilitaja matarajio yetu, vile ndio vipaumbele. Moja, nilisema tunatarajia waziri mkuu kama kiongozi wa serikali bungeni katiba mpya, na wanaofuatilia utaona consistently tumekuwa tukizungumzia katiba mpya. Hata leo nimesema, na hata bungeni nilijiapiza, nikipata muda wa kutosha nitakuwa nachomekea katiba mpya, iwe nachangia wizara gani, lazima nitasema katiba mpya. La pili, nilisema rasilimali za taifa ziwanufaishe Watanzania badala ya wajanja wachache kupitia rushwa na ufisadi. Hicho ni kipaumbele. Haki za raia itakuwa ni kipaumbele chetu ndani ya bunge. Na cha mwisho, uwajibikaji wa serikali, accountability. Haya manne ndani ya hii miaka mitano, haya tutayapigania kwa nguvu zote. Inabidi nisimame kama Mtanzania. Ndio utaratibu ulivyo. Mimi background yangu ni sheria. Kwenye sheria kuna misemo ya Kilatini. Moja ya msemo maarufu unasema res ipsa loquitur. Maana yake mambo yanajizungumzia yenyewe. Things speaks by themselves.
Mambo yanaongea yenyewe. Na mimi nitaridhika kama kweli rushwa na ufisadi mapambano yake ni kipaumbele cha serikali hii, pale nitapoona serikali inajishughulisha na rushwa kubwa kubwa. Tunataka rushwa kubwa kubwa tuzishughulikie. Ndio maana kwenye michango yetu tulitoa hoja kwamba TAKUKURU wanafanya kazi, lakini bado hatujaridhika. Tunataka tushughulike na mafisadi papa. Hiyo ndio rai yetu, na nilitoa hii rai kwa waziri mkuu kwamba wakati anaanza, mimi niliombwa, mimi nilipata nafasi ya kusema kwa niaba ya walio wachache. Nilisema waziri mkuu tunamkopesha imani. Kukopeshwa imani maana yake wenzako hawa wanataka ufanye jambo fulani, wanakupa muda ulifanye. Ukilifanya wataridhika, usipolifanya unakuwa umeitupa ile imani. Moja ya jambo ambalo linaelekea kuidondosha imani ile kwangu mimi na wenzangu ni udhaifu wa serikali ya awamu ya sita katika kukabiliana na rushwa na ufisadi. Na eneo la kurejea ni ripoti za CAG. Mule vimetolewa viashiria vyote vya rushwa na ufisadi, vipo. Soma ripoti za miaka yote. Na mimi nataka kutoa changamoto kwa waziri mkuu. Hatusemi ripoti za nyuma hazina umuhimu, lakini za miaka 5 iliyopita akae yeye mwenyewe. Huwa anapenda kusema kwamba yeye ni mtoto wa mkulima wa mfugaji. Kama mtoto wa mkulima na mfugaji mwenyewe, akae chini peke yake ajumlishe yeye mwenyewe ni fedha gani CAG amezitaja, kwa kiasi gani zimepotea tangu mwaka 2020 21 mpaka mwaka wa sasa. Ni fedha trilioni ngapi zimepotea kwa ubadhirifu, kwa dalili za rushwa, ni shilingi ngapi? Lakini tunaendelea na business as usual. CAG atafanya ukaguzi, atakabidhi ripoti kwa rais, rais atapeleka bungeni, bungeni litapeleka kwenye kamati. Tena kamati yenyewe mimi mwenyekiti wa LAC, Devota Minja mwenyekiti wa PAC, PAC watapeleka bungeni, bungeni watatoa maagizo, mduara utaendelea hivi, haukomi, ni yale yale, rushwa na ufisadi, hasa ufisadi mkubwa. Sasa leo sitaki kurejea ripoti ya 2024 25 23 24. Mwongozo wa spika umeeleza vizuri, hizo ripoti bado hazijamalizwa na bunge, kwa hiyo hatupasi kuzirejea mpaka imalizwe na bunge. Lakini kwa kweli ufisadi hauhitaji ripoti hizo tu, ukisoma. Na Mheshimiwa Shabibi alisema vizuri kwamba hata kwenye vijiwe vya bodaboda wanajua, yaani mtaani tu wanajua kwamba huyu fisadi anatupiga huyu. Kwa hiyo TAKUKURU ni kufanya kazi yake tu ya kuchunguza, wawe serious. Na sisi tunafanya utafiti binafsi wa kufanya hiyo comprehensive study ambayo tumekuwa tukiifanya kwenye ripoti ya CAG na vyanzo vingine, na tutatoa huko mbeleni katika wakati muafaka bila kukiuka kanuni za Bunge orodha za mafisadi wanaoibia Tanzania, na ili halitokuwa geni kwenye duru za kisiasa za nchi yetu. Huko nyuma mnakumbuka orodha ya mafisadi papa iliyotolewa na mshikamano wa upinzani wakati ule viwanja vya Mwembe Yanga. Tunapaswa tuzirejeshe siasa katika kiwango hicho. Mwizi aitwe mwizi, call a spade a spade. Hii kuleana leana hii ndio tunaathiri miradi ya maji inakwama, miradi ya barabara inakwama, miradi ya umwagiliaji inakwama, fedha zinabaki kwa mafisadi wachache. We must kill this. Lazima tuue hii. Na hii hauui kwa maneno, kwa vitendo. Kuna rushwa za kimataifa. Watu wanakula kimataifa, wanakula kitaifa.
Kuna mahela huko, tukachunguze huko kwenye kesi zetu huko zilizokuwepo kwenye mahakama mbalimbali huko, watu wanacheza madili huko, sio ya shilingi, sio ya maelfu, sio ya mamilioni, ya billions of shillings. Wakati muafaka utapofika, bila kukiuka taratibu za Bunge, tutatoa orodha wakati huo ya mafisadi wanaolibia taifa letu, wanaongoza, nani wa kwanza, nani wa pili, nani wa tatu kwenye hiyo ligi. Stay tuned. Tunasubiri taratibu zikae vizuri. Jingine la mwisho, mikopo ya vijana inawachanganya vijana. Mfumo uliopo, mmefuatilia Wizara ya Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, mmeambiwa mambo mawili. Kuna bilioni 200 zimekwisha tolewa, na kwenye bajeti hii wizara imeomba fedha zaidi bilioni 5, milioni 300 kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali na bilioni 4.7 kwa ajili ya mikopo ya vikundi 100 vya vijana. Sisi tulitoa mapendekezo mawili. Pendekezo la kwanza tulisema mikopo hii ya bilioni 200 ambayo unaikuta kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Habari na kadhalika, yote iunganishwe iwe chini ya Wizara ya Vijana. Hilo lilikuwa ni pendekezo letu la kwanza. La pili tulisema masharti yalegezwe, pasiwe na leseni, kwamba mtu mpaka uwe na leseni ya biashara, mtu mpaka uwe na biashara ambayo imeanza ndio upewe mkopo. Isiwe hivyo, iwe open kwa vijana wote, ili mradi wana sifa. Lakini kama ilivyo ada, rai hiyo haikuchukuliwa na utaratibu unaendelea, na utaratibu wenyewe umeenda kwa zimamoto. Vijana hawajapata elimu ya kutosha, vyombo vya habari havijashirikishwa vya kutosha. Inapaswa kelele ziwe nyingi huko mpaka watu wajue kuna fedha bilioni 200. Sasa tumepokea taarifa kwamba awamu ya kwanza ya vijana walioomba imetolewa, vijana zaidi ya 1000 wamepata mikopo. Huu ni mzaa, huu ni mzaa. Yaani jambo kubwa kama hilo la kuratibiwa na wizara, unatoka na mrejesho awamu ya kwanza waliopata watu 1000. Huo ni mzaa mkubwa sana. Na ukiwatazama 1000 wenyewe, sisi mwenyekiti wetu wa vijana ndugu Abdul Nondo ni sehemu ya waliokuwemo kwenye orodha kwamba mpate. Alafu mle nasema idadi wataonufaika na mkopo huu pale kwa Abdul Nondo wanatajwa watu 10, wanawake 3, wanaume 7. Yeye hawajui. Ukioji wizara saa hiyo ni watu wataonufaika, umewajuaje kwa jinsia? Huu ni ubabaishaji. Mwanzoni yupo mtu alinieleza kwamba yapo mashaka kwamba bilioni 200 zimetoka. Yapo mashaka. Mimi niliamua kutoa benefit of doubt, kuwapa muda serikali, wala hatukuzungumza lugha ya mashaka hayo. Lakini kwa hiki kinachoendelea, naanza kuamini kwamba hakuna bilioni 200. Hakuna bilioni 200. Naanza kuamini jinsi tunavyokwenda kwa mwendo huu wa watu 1000 1000 wenyewe wanufaika hawazidi 100, alafu wengine ni wale wanufaika na kadhalika. Naanza kuamini kwamba hakuna bilioni 200. Na mimi nataka kuambia wenzetu serikalini, huwezi kuuficha ukweli, hasa wa kimahesabu. Mahesabu yatajireveal yenyewe, CAG atakagua. Itajulikana fedha zilitoka lini, zikaingia lini, Kwa kiwango gani? Na hata tulivyowaambia watupe mchanganuo jinsi ambavyo serikali inakataa jambo hilo, haitaki kutoa mchanganuo kwamba sekta ya kilimo zimeenda shilingi ngapi, wapi imekwenda bilioni ngapi. Hawataki kabisa, hata ndani ya hotuba ya bajeti hawataki kusema jambo hilo. Inanipa mashaka kama kweli zimetoka bilioni 200. Tunaitaka serikali kwa mara nyingine, moja, ifikirie upya kukataa kwake kuunganisha mifumo hii ya mikopo kwenye wizara mbalimbali inayohusu vijana. Tutengeneze mfumo mmoja ili uwajibikaji uwe mmoja, utaratibu uwe mmoja. Walitafakari ombi hili, wasilikatae. La pili, walegeze masharti ya kupata mikopo. Hakuna leseni, hakuna masharti ya kwamba lazima uwe na biashara, na muda wa kuomba dirisha lifunguliwe upya. Na la tatu, tunataka uwazi juu ya fedha hizi. Ni fedha kiasi gani zimekwenda kwenye kila wizara, na wanufaika tuwaone wanaendana na kiwango cha uwekezaji wa bilioni 200 kama ilivyosema. Kwa hiyo haya ni mambo matano kwa leo. Yapo mengi tutayasema wakati mwingine. Waziri Mkuu pia, Wizara ya Kazi na Ajira na Mahusiano huko iko kwake, na kuna management ya utumishi wa umma imekwisha pita. Lakini nyinyi mnaweza kukubaliana na mimi kwamba serikali imeonyesha dira ya janga la ajira? Hakuna. Hakuna. Tutapata muda tutaeleza wakati mwingine. Leo tusiende na mambo mengi sana. Mimi sijaona any serious commitment ya serikali kwenye ajira. Nilikuwa nasema pahala fulani na ndio itakuwa maneno yangu ya mwisho. CCM bwana hodari sana kwenye baadhi ya maeneo. Hawa jamani hodari. Na eneo ambalo wamebobea la kwanza, hawa ni hodari wa kuzalisha tatizo. Yaani panakuwa pako shwari hivi, wao wanaona pako shwari, wana create tatizo. Alikupaswa kuwepo tatizo, lakini wanalizalisha. Alafu wanafanya bidii kulilea lile tatizo. Wanalimwagilia, wanalipalilia, linakuwa jinamizi kubwa sana. Yaani alikupaswa hata kuwa tatizo. Alafu likishakuwa jinamizi kubwa sana, ndio wanaligusa kidogo kidogo kwamba tunalitatua, kumbe wala alikupaswa kuwa tatizo. Ukitazama mfumo wa ajira serikalini, kuna baadhi ya sekta, afya, elimu, ilikuwa ukitoka chuo kikuu unapata ajira moja kwa moja. Alafu takriban miaka 10 iliyopita ghafla CCM wamesitisha kuajiri. Alafu vijana wamerundikana sasa. Walimu ukifanya sasa hivi sensa, walio graduate wako mtaani wanafika 100,000. Yaani tatizo halikuwepo. Zamani ilikuwa ukienda kusomea ualimu mkopo bure, kwa maana ya mkopo 100%, ajira ya uhakika, kwa sababu mahitaji ya walimu yako mengi na ilikuwa ni kipaumbele cha serikali. Alafu wameshikilia kwa miaka mingi, hawaajiri, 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 mpaka tumejikusanya huko mtaani. Sasa hivi unaenda vijijini unakutana na marundo watu kibao, magraduate wako kule. Alafu tatizo lishakuwa kubwa, limeleta taharuki baada ya kulitengeneza vizuri kwa miaka 10. Ndio wanagusa kidogo kidogo. Waziri mwenye dhamana, moja ya mambo ambayo mimi unisikitisha ni kwamba tumefikishwa pahala ambapo zikipatikana ajira 200 inabidi litoke tamko la wizara. Kwa hiyo tumepata kibali cha kuajiri watu 500, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri sana. Watu wa.